Ni katikati la jiji la Lagos, Nigeria. Kwenye gereji moja hivi kuna huyu mchizi anaitwa Jamie. Ni mshikaji mmoja hivi matata sana. Wenzio walikuwa wanafanya kazi, akaanza kuwapigisha magoma, wakaunga naye na wao wakawa wanapiga biti na kucheza pale. Wakati biti limekolea, akaja mzee mmoja hivi anaitwa Rufus. Huyu mzee ndo mwenye hii gereji. Machizi kumuona bosi, ikabidi kila mmoja aende kwenye sekta yake, akabakishwa Jamie pale. Haya yote wewe ndo uliosababisha, maana wewe ni mpuuzi namba moja hapa. Mzee akatoa povu lake kisha akamwambia enda akafanye kazi huko. Na hicho kichwa chako kiwe makini na kazi zangu tu. Huku upande wa pili kuna huyu demu anaitwa Ivy, yupo na shoga yake anaitwa Lucy. Ulikuwa unasema nini? Hebu sema ambacho ulichokuwa unakisema. Mhudumu anasema mimi sikuongea kitu chochote kile, ila Ivy akawa anamlazimisha aseme alichokuwa anaongea. Mhudumu akaona sepe zake tu, Ivy alimrukia zikaruka ngumi sasa kitoto pale. Huku upande mwingine kuna huyu mzee anaitwa Otumba, ila tutamuita mzee tu maana kidogo jina lake ni gumu. Na huyu ni dereva yake anaitwa Okoro, na yeye pia tutamuita dereva tu, inatosha. Mzee anaonekana amechoka sana kutokana na kazi zake ofisini, akataka angalau jipumzishe kidogo tu. Mara simu inaita, anapewa taarifa kama mwanae ameshakichafua hapo mjini kati. Ikabidi amwite dereva wake, hebu niletee viatu nivae. Dereva akaleta. Hivi kila kitu kiko sawa? Ni hivi uko tayari ameshakichafua tena uko restaurant. Ikabidi watoke wajue kuna nini. Baada ya mida kidogo akarudi naye nyumbani. Mzee analalamika sana kama binti yake kila sehemu anapigana tu. Baba, si makosa yangu, wao ndo wananichafua wenyewe tu. Nimemwambia kabisa kama mimi sitaki chakula cha spice. Sasa kwa nini aniletee chakula hicho hicho? Sasa si ungeondoka tu mwanangu? Niondoke? Baba, unanijua mwanao kama napenda ugomvi. Nimempiga kisawa sawa. Hivyo akaondoka huku anatoa maneno tu mdomoni. Mzee akabaki kumwangalia tu mtoto wake. Amechoka na ugomvi wa kila siku ambao mtoto wake anaosababisha. Jamie, kwa nini umechagua kupoteza? Kujifundisha kazi hutaki, kusoma hutaki. Nimekupa pesa kidogo ili uanzishe biashara yako, umeila yote. Hivi unataka nini we mtoto? Mzee, mimi nataka ndinga kali. Ndinga nini? Basi mzee Rufu pale akatoa povu lake jingi sana. Anasema kama ameshamshinda, anamsaidia tu kwa sababu yeye na baba yake Jamie walikuwa ni marafiki wa pete na kidole, na mzee wake ameshavuta tayari, bila hivyo angeshamfukuza zamani tu. Huku upande wa pili kwa Evi anamfuata dereva, anataka gari yake. Gari nimepelekwa kwa fundi kidogo hivi, akamkabasa dereva, anataka gari yake tu. Kama hujaniambia gari yangu iko wapi nitakufumua sasa hivi. Mzee akaja pale, ikabidi amtetee dereva wake, maana gari ilikuwa imeharibika na dereva wake kwa wema tu akaipeleka gari kwa fundi. Ila hivi hakuelewa kabisa, yeye ni ugomvi na ugomvi na yeye tu, kila muda anataka kukinukisha tu. Akamkamata shati dereva akatoka nayo, wakafika mpaka eneo la tukio. Ikabidi Rufus aulizwe gari iko wapi. Ilikuwa hapa tu, akaangalia hivi haioni gari, ikabidi aulizie, akaambiwa gari kaondoka nayo Jamie. Rufus ikabidi ampigie simu Jamie, ila hakupokea simu. Muda huo hivi anasema anataka gari yake ndani ya sekunde 5 tu, bila hivyo kinanuka hapa. Wakamsubiri sana. Mida baadaye ndo mchizi anatinga na gari, akawa anajikuna kichwa tu kama anachawa vile. Kumbe mzee kashaharibu gari ya watu, na hivi ni mtata sana. Pale pale kibao ziliruka, unaambiwa hapo watu wote sio wanyonge kiivo. Hivi akabeba jiwe, niruka nikuruke mzee hapo kati, ziliruka akachanganywa mpaka waamuaji. Baada ya vita vikali, mchizi akapelekwa Segerea, huku mzee analalamika mchizi kumpiga mwanawe, na yote kwa yote ameharibu gari ya mwanawe pia, mwache uzee jela huko. Hivi akaja akasema nataka mchizi atolewe jela. Mzee akashangaa. Hivi anasema nataka chague machaguo mawili, ima kunilipa pesa zangu ama awe mfanyakazi wangu. Kutokana na mzee anampenda binti yake, akakubaliana naye tu anachokisema. Jamie akachukuliwa na kupelekwa kwenye jumba jeupe, akapewa mashati 100,000. Jamie akaitikia tu. Asubuhi kumekucha, analetewa mafagio ya kazi aanze. Mchizi akaanza kupiga usafi ndani, akasafisha freshi tu. Mida usiku mchizi akapumzika. Mara anakuja hivi akamwamsha kwa teke, kisha akamwambia nataka ukanitengenezee juisi. Hitler mdogo, unajua ni muda gani huu? Mbona unanitesa sana hivi? Ila hivi akamshikilia msimamo wake kwamba anataka juisi ya apple. Mchizi kaibidi aingie jikoni aitengeneze. Baada ya kumaliza akampelekea hivi. Muda huo huo hivi yupo na Lucy. Mbona glasi moja? Hujamwona shoga yangu? Lakini umeniambia nikutengenezee juisi, hujaniambia kama mpo wawili, ndio nikamtengenezee sasa na shoga yangu. Lucy kabidi aseme yeye hahitaji sasa hivi. Kidogo ikawa afadhali kwa mchizi. Ila hivi akamwambia hiyo juisi ni ya moto, nataka iwe baridi. Mchizi akagoma, ila hivi akashikilia hivyo hivyo, anataka ya baridi. Ikabidi mchizi akaiweka kwenye freezer tu. Siku ya pili mchizi anasafisha vyoo, akaja hivi akamwambia bafu halijatakata vizuri, akasafishe tena. Mchizi akataka kugoma, akaamua kigoma itabidi unilipe pesa zangu, na pesa hana, ikabidi arudi tu asafishe. Kwa makini usije ukavunja Vioo vyangu, huna pesa kunilipa. Ni mateso tu mzee anaendelea hapo. Mida baadaye hivi akataka baga na stachi. Jamie akasema hawezi kutengeneza hivyo chakula, halafu pia si kazi yake. Ila hivi alikuwa ni mkorofi sana, anasema utajua tu kutengeneza, mimi ndo nahitaji hicho chakula, na akamtishia kama hawezi alipe tu hela yake alovunja gari. Mchizi anatamani hata mtie konzi ila hawezi. Ikabidi aingie tu mjini YouTube atafute tu mapishi yanapikwa vipi apike. Alipomaliza akaenda kuweka kwenye meza, chakula chako tayari. Akakiangalia kisha akasema, kitoe chakula usoni mwangu. Unasema nini? Sasa kitu hata hujakifungua unasema nikitoe tu. Wewe ni mjinga na ni mpumbavu kabisa. Unaweza naweza kula chakula ulichokipika wewe? Pakaruka vita vya maneno pale, kila mmoja wa moto. Mwisho Jamie akaondoka tu pale. Aliporudi chumbani akampigia mjomba wake angalau aje amchukue, kashachoka kukaa huku. Rufus akamwambia, huo ni ujinga wako, nilikuonya sana ila hukusikia, kwa hiyo baki huko huko. Mzee akakataa kwa upe. Mchizi akawa hana cha kufanya bali ni kubaki tu huku kuzimu ndogo. Ikabidi ajaribu zari kumwomba Lucy amsaidie kumwomba shoga yake amwachie tu aende. Lucy akasema nitajaribu, ila namjua shoga yangu. Lucy akafikisha ujumbe kwa Ivy, ila Ivy akakataa kabisa kumwacha aondoke. Kwa hiyo na Lucy akafeli na yeye kuweza kumtetea mshikaji. Huku upande wa pili kwa mzee, mara anapokea SMS ilimshtua sana. Akamwambia dereva apindishe gari aende nyumbani. Kufika nyumbani akamwakia sana binti yake kwa kutumia milioni 10 ndani ya siku moja. Kimilioni 10 tu kinakutoa povu hivyo. Mzee akalalamika sana, ila hivi anajali kwani ndio kwanza anamwambia hiyo ni milioni, jenge kwa dola milioni 10 si ungekufa? Kisha anaondoka kwa dharau. Mzee akabaki kulalamika tu pale. Jamie akamshauri mzee kwamba kama atampeleka hivi kijijini kisha amwezeshe kule kidogo itakuwa afadhali, atapata kujifunza. Mzee akaona hilo wazo baya, maana anampenda sana mwanawe, labda tokezee mtu mzuri amwezeshe mwanawe, angalau atue mzigo katika kichwa chake. Hakuna mtu anayetaka na yeye kubeba mzigo. Unasema nini? Ah, sisemi kitu, wacha nimalizie kusafisha. Kwani wapi pachafu? Baada ya masiku kupita, leo hii mzee akamwita Lucy akamuuliza kama alikuwa na shoga yake, maana na siku mbili hajamuona. Lucy akasema alikuwa hayupo naye kabisa. Sasa yupo wapi? Mara akapigwa simu, ilimshtuza sana. Kumbe hivi kashampiga afisa polisi huko na yuko kituoni ndani ya hizo siku mbili. Ikabidi mzee amtoe tu mwanawe. Akamlalamikia sana kwa tabia yake hiyo. Hivi akamwomba mzee wake samahani na kusema kuanzia leo atakuwa mtoto mzuri tu na atafanya kazi zote. Nishazoea kunambia hivyo, kila muda usema hivyo. Hivi akasema muda huu niko serious. Basi mzee akamwamini mwanawe akamkumbatia. Sasa siku ya pili mzee yupo na kikao, mara anakuja hivi akamwambia sekretari kama anataka kuonana na bosi. Hajapewa ruhusa, akataka kuingia ndani. Sekretari ikabidi afanye kazi yake tu kumzuia. Oya, ziliruka hapo sio mchezo, mpaka watu wakaja na mzee wake pia naye akaja akashuhudia timbili la mwanao ambalo alifanya pale. Hivi akamwambia babake amfukuze kazi tu ule sekretari kwa kuweza kumshika kwa mikono yake michafu. Mzee alikosa pozi na maneno kabisa, ikabidi apandishe juu tu. Mida baadaye mzee akarudi nyumbani, bado hivi anamsisitiza kwamba yule sekretari afukuzwe kazi tu. Mzee hakutaka kumsikiliza. Mwisho akamwambia Jamie amtoe nje. Jamie alikuwa na mendi siku nyingi, akambeba juu juu akamtoa nje. Hivi akachukua chuma akampiga nacho cha jicho. Ikabidi wamchukue wampeleke hospitali. Daktari anasema kuna possibility ndogo sana kuona tena, itabidi atumie tu jicho lake moja hilo hilo kuweza kuonea. Kisha ndugu daktari akasepa. Jamie alalamika sana mle ndani, anasema yeye alikuja kwa sababu ya kuweza kulipa madeni yake tu, ila mwisho wa siku anakuwa kipofu sasa. Huku nyumbani mzee akamwita mwanae chini, hivi akaenda. Kufika huko anakutana na Jamie na familia yake. Mzee akasema kutokana na alichokisababisha mwanawe atamruhusu tu Jamie amuoe hivi. Hivi mwanzo alizania kama mzee anatania, kumbe yupo sia na anachokisema. Hivi akakataa mazima kuolewa na Jamie. Ivy akamsisitiza sana babake kama asimuozeshe atabadilika tu yeye, ila mzee kashamzoea kuomba samahani hizo, na mwisho wa siku Ivy anafanya vile vile tu. Mzee akauchuna wa mbuzi leo hii. Huku upande wa pili kwa Rufus anampa hongera mchizi kwa kuweza kuozesha yule binti. Jamie anasema mimi siwezi kumuoa yule binti, yule binti ni mchawi. Hebu angalia mdomo wako. Sasa nani ni mchawi? Nani atakutaka na jicho lako hilo moja kwenye huu uchumi wa blue? Unawezaje kuishi na jicho moja? Wewe kubali tu umuoe uweze kuishi maisha raha. Rufus akammsha sana mchizi aweze kukubali hilo dili, ila mchizi aligoma kabisa. Anasema hataki kufa, anamjua yule mwanamke ni kimbembe kipindi ndo ukae naye kwa usalama.
Mida baadaye anakuja Ivy chumbani kwa Jamie. Anaanza kumlaumu kwamba yeye ndo alopanga yote haya ya kutokea. Anataka awe tajiri kwa siku moja tu kwa kuweza kumuoa yeye, ila hapa kafeli. Chizi anasema mwanzo niliplani kumwambia babako aisitishe hii ndoa, ile ulivyokuja unaongea cho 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 cho, na alafu pia umenifetua jicho langu. Oya na kuoa mzee. Sasa unaona hilo jicho lako, hilo jicho lako si ni moja, nalitoa na hilo jingine. Oya mzee, usinitishie nyao, huna cha kunifanya na nakuoa. Hawa watu wawili ni watata sana. Sasa sijui itakuwaje kwenye hiyo ndoa. Mida ya baadaye Jamie anaitwa na mzee. Mzee anasema atamlipa malipo yake yote kwa alichofanyiwa, na pia ana nyumba tatu. Atampa moja, ataenda kukaa yeye na mkewe. Mchizi akakatana, anasema atakaa naye tu hapa hapa panatosha. Mzee akajua kama mchizi anataka kumkomoa mwanawe, ila akamruhusu tu afanye anachokitaka. Basi mchizi akaenda kukunja nguo za Ivy chumbani kwake, kisha akazihamisha kwake. Si ni mkeo kwa sasa, wataishi tu pamoja. Hivi anakuja hivi haoni nguo zake. Akamuuliza baba yake vitu vyake viko wapi. Mzee akamjibu yeye kwa sasa ameshaolewa, vitu vyake viko kwa mumewe, maana amekuja kuvichukua vyote. Hivi akaona mzee anamtania, ila kila akimuuliza mzee kauchuna tu anaendelea kula, kwa kumaanisha ni kweli. Ikabidi hivi amtimbie Jamie chumbani kwake, akaanza kumdai Jamie vitu vyake, akamuonesha vilipo. Hivi akataka kukunja vitu vyake atoke. Jamie akatoka na kufunga mlango. Huendi popote hapa, ondoka kwenye njia yangu, ima nitakuvunja hilo jicho lako jingine. Haya vunja, nivunje basi. Wewe nishakwambia huendi popote, wewe ni mke wangu sasa hivi. Vuta nikuvute ikiendelea mle ndani. Mchizi akambeba kabisa, si mkewe, wakikinukishe tu. Baada ya fujo hivi akatoka na vitu vyake, ila mzee kamfungia mlango, akagonga na kugonga. Jamie akaja akamwambia hapo utagonga mpaka kesho, hakuna atakayekufungulia mlango. Ivy akiendelea kugonga, Jamie akamsaidia tu kugonga mlango, akigonga dirishani na yeye pia anamsaidia kugonga. Yaani ni vituko tu humu ndani. Mwisho wa siku akarudisha mabegi mwenyewe tu ndani. Mchizi akamkaribisha tu mkewe, akamwambia na njaa nataka kampikie. Nikupikie wewe? Kwani hujui kazi ya mke kumpikia mumewe? Wewe nenda kanipikie tu nile. Hivi akagoma kabisa kuweza kupika. Akamwambia bebe mabegi yake ayaweke juu, kisha akamwambia mwashie tu na feni. Nipe sekunde chache. Haya Alexa, washa feni. Usiniletee upuuzi wako. Washa feni hapo kwenye switch. Usiniletee wakishua kutaka kuwashiwa mafeni. Kwanza nina ugwado kishenzi. Hebu nipe japo kidogo. Wewe si umegoma kunipikia chakula, basi wacha nile japo hicho chakula kingine. Ukinigusa tu nitakupiga na feni la kichwa. Mchizi kabida alale tu kinyonge. Mida baadaye hivi akanampigia simu mzee wake, ila mzee akawa haokoti simu za mwanawe. Ikabidi ajirikodi kama anateseka huku, aje tu amchukue. Mzee akasikiliza voice note kisha akaifuta mbalini, na yeye akaendelea tu kulala. Asubuhi mzee akamfuata Jamie, anasema ni ngumu sana kuweza kuvumilia. Koza anampenda sana mwanawe, kashamzoesha maisha ya kifahari, kuweza kuishi maisha haya choka mbaya hayawezi kabisa. Ila Jamie anamwambia kama unataka mwanao abadilike, mwache tu hapa, bila hivyo itakuwa ngumu kuweza kubadilika. Kwa hiyo nataka nifanye nini? Jamie akamwambia itabidi afunge akaunti zote za mwanawe, ila Ivy aishi maisha ya kimateso sana, ila ajue uchungu wa pesa, ajue kuishi na watu vizuri, maana pesa ndio inamtia kiburi na jeuri hizo. Mzee akafikiria, mwisho akakubali tu kuweza kufanya hivyo. Asubuhi anatoka, mwanae akawa anaanza kumkimbilia, hakuweza kumsikiliza kabisa, na mwisho wa siku akasipa zake. Hivyo akamaliza hasira zake kwa Jamie, anasema yeye ndio chanzo cha yote haya kutokea. Baada ya kusema yote, akataka kuchukua mabegi yake asafiri. Mchizi anamuenjoy tu, akamwambia huna kitu chochote kwenye akaunti yako, hebu angalia za akaunti yako zote zimefungiwa tayari, utaenda wapi? Kuangalia ni kweli akaunti zimefungiwa na mzee wake. Hapo ndo tunapewa story kwa nini Ivy akawa ni mkorofi sana. Kumbe mzee alikuwa anataka malezi ya mtoto wake alelewe na mkewe, kwa sababu yeye alikuwa anataka mtoto wa kiume, lakini ndo amepata mtoto wa kike. Ila mzee anasema sio hivyo, bali ni kazi nyingi tu. Na muda huo Ivy akawa anasikiliza, akajua kama wazazi wake hawataki kumshughulikia, ndio maana akawa mkorofi sana, kwa kuona ni bora ajishughulikie yeye mwenyewe tu. Kwenye uhalisia sasa, Ivy akakunja vitu vyake japokuwa hana kitu. Sasa ile Ivy kutoka akagongana na mtu gari yake, jamaa akatoka nje kwa ugomvi, Ivy akamweka kofi, zikatokea tafrani pale. Jamie akaingilia kumwokoa mkewe. Mchizi kuona hivyo akachukua ubao. Baada ya mchizi kuweza kufanya tukio akachukua ufunguo akakimbia. Jamie akamwahisha mkewe hospitali. Daktari anasema yupo sawa. Sema akapata mshtuko ndo maana yupo hivyo. Ila atakaa sawa tu. Watu walihuzunika mle ndani. Basi Jamie akawa anabaki mle ndani na pia analala mle mle hospitali ili kuweza kumshughulikia mkewe. Mpaka mzee anakuja anamkuta Jamie mle ndani. Anamwamsha na kutaka angalau akapumzike, ila anasema huyu ni mkewe na pia ni jukumu lake kuweza kumwangalia. Mchizi akagoma kabisa kuondoka. Basi bwana mchizi akanamsomea vitabu Ivy, anampa company kila muda. Siku nyingine Nyingine pia anamtolea maisha yake ya utotoni mpaka kuweza kuwa hivyo alivyo. Mzee wa Ivy hakuchoka kumwomba mchizi kama hataki kumbebesha mzigo wa kuni. Akajaribu kumpa mpaka pesa, ila mchizi akagoma kabisa kupokea pesa. Hata mzee wake naye pia akamwomba atue tu ule mzigo sasa hivi, ila mchizi akagoma kabisa kufanya hivyo. Akakubali chochote kilichotokea ni jukumu lake. Baada ya miezi mingi ya ugonjwa, Ivy akapona bwana. Jamie akachukua mabegi na kurudisha kwenye chumba cha mwanzo cha Ivy. Akamwambia kila mtu alikuwa anamsubiria kwa hamu kurudi kwenye hali yake ya sasa hivi. Kwa mara ya kwanza Ivy akasema neno asante. Kwa hiyo unataka kukata tamaa na ulichokianzisha? Unasema nini? Yaani kukaa karibu yangu, maana mimi ni jukumu lako. Kumbe Ivy alikuwa anasikia bwana maneno yote ambayo mchizi alikuwa anamwambia. Sema ni vile tu alikuwa hawezi kuongea na kufanya jambo la aina yoyote kile. Akampa pia pole kwa familia yake, na hapo akaingia penzini rasmi kati ya hawa wawili. Na Ivy akaenda kuongea na mzee wake na kumwambia kila kitu, kwa nini akawa vile. Ni malezi yao mabovu na kuwabiza na kazi. Basi mzee akaelewa kosa lake ni lipi hapa. Akamwomba samahani mwanawe na akasameheana tu pale na akakumbatiana tu pale kwa upendo. Na Ivy akaamua kubadilika sasa hivi na akamwomba samahani shoga yake na kuweka sawa kila kitu, na hata mwisho wa siku akamtafuta mshikaji daktari wa kumtibu jicho lake, na inasemekana ataona tena, na familia ikaungana na ikawa pamoja na kaishi maisha yao wakiwa pamoja hapa.
Can't believe that this is us now.
I know, right? Especially after you bashed my car.
Yeah, you made me wash. I made me cook banga soup for you.
I'm sorry. I'm sorry.
With apple juice. What did you ask for again?
Apple juice.
Na hapo ndo kwa mwisho wa hii movie ya kuitwa Hello Pot. Hebu tupia maoni yako, umejifunza nini hapo kwenye hii movie? Na pia usisahau kusubscribe na kutana notification bell ili kuwa kwanza kupata movie zetu kila siku. Mimi hapa ni mtu poa kabisa, unaweza kuniita Mr. Coleman ama Jan Gabauer Official. Na hii ni 071 Code Recap. Asante sana kuweza kunisikiliza. Naweza sema.